Kuna tofauti, mtoto aweza kujiweka tofauti, na hii ni katika kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Si kupenda kwake wala sikupenda kwa mkunga wala sikupenda kwa daktari. Kawaida mama akizaa mtoto mwanzo tunamtarajia ama twatarajia atoke na kichwa. Manake huwa kichwa ndio kimelekea kwenye ile barabara. Manake hapa huwa kuna barabara, kuna abiria, kuna na chombo, yani usafiri. Usafiri ni kile kizazi, ndio chombo chake. Na abiria ni yule mtoto. Na barabara ni ile cervix, ule mlango wa kile chombo, cervix.
Wa kizazi.
Sasa yule abiria tutamwita abiria huyu mtoto. Akilekeza kichwa, basi inshallah tutarajia mtoto mwenyewe atazaliwa vizuri. Lakini huenda akawa amelekea kichwa vizuri na mama endelea vizuri na clinic, lakini wakati wa mazazi mara akaambiwa mtoto
Hajaelekea kichwa.
Hajaelekea vizuri. Aha. Sasa hapa kidogo unajua kuna terminologies hizi za ki obstetric ama tuseme za kidaktari ama za mazazi. Kuna lugha ya kizazi. Sasa utamwona mtoto anka na kichwa akishika swa hichi ni kichwa na mama yuanza kufunguka. Lakini mama huyu hafunguki kawaida. Manake yale maumivu yaja, lakini ukimpima, ukimtia mkono utakuta kuna tofauti, kile kichwa hakijakaa sawa sawa kulekea ule mlango. Kichwa tayari, lakini sasa tuna mipaka yake.
Okay.
Utapima ile mipaka.
Oh, kumbe pia katika kichwa pia kuna utofauti.
Naam. Maanake hichi kizazi kina yani ukubwa wake. Kuna measurements, sijui measurements utasema nini. Kuna measurements zake na kichwa pia kina measurements zake. Sasa nakwambia ni hii yote kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyewe amewaumba hawa wanadamu wawili, mtoto na mama. Atapita kwenye hii njia kulingana na size ya ile kichwa chake, usawa wa kichwa chake na usawa wa ile barabara atakao kupitia. Sasa ukimpima utakuta kidogo mtoto amepinduka kile kichwa. Yani mtoto akitoka Mariam huwa yuatoka yuangalia hivi kama maanake yuenda chomo, aruka chomo. Kisha pale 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 mlangoni mwenyewe hujigeuza, right ama left.
Hujigeuza. Kwa hivyo huwa mwanzo yuko ni kionekaniwe hapa kwa juu.
Mwanzo Kwa juu, exactly. Sasa kuzaliwa sana mtoto huwa ni taabu. Mara nyingine aweza kumpa dawa kidogo ya uchungu, kidogo sana. Basi yale maumivu ama zile contractions zikija huenda kikamgeuza kile kichwa, lakini wampa madakika kidogo sana, usimpe dakika nyingi. Basi akifunguka na yeye mwenyewe hugeuza, Mwenyezi Mungu humgeuza na akatoka thumma sabila yasara, akatoka vizuri. Ndio tuambiwa hapa katika mazazi tusiweke mazungumzo mengi wala tukauliza maswali mengi. Yule daktari ama mkunga haifanyi ile kazi, yeye ana ujuzi tu wa kupokea, lakini anawezalisha nani?
Allah
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni muhimu hapa tuwe twasoma, twaleta adhkar, twashikilia sana. Mwanamke akiwa na ujauzito ashikilie sana kusoma surati Maryam. Sayyidatina Maryam alizaa peke yake, hakuwa na mkunga.
Kweli.
Peke yake. Kwa hivyo na sisi tutarajia tutazaa vizuri tukiwa wajawazito, lakini tulekee kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Atatoka vizuri mtoto basi, na akitoka ye mwenyewe hujigeuza.